Godfrey Nathan ni mhandisi wa kitengo cha kudhibiti mapato mkoa wa Pwani. Katika ukaguzi wa leo tulivyokuwa tunaendelea nao katika eneo la Kongowe kwenye sheli ya Energy Oil, tumekuta kwamba kuna uchepushaji wa umeme kwenye mita ambayo anatumia. Kitendo hiki si sawa kwa sababu anakuwa anatumia umeme bila kulipia. Tumekuta amechepusha eneo la kama mnavyoona kwenye mita pale, ndani ya mita kuna waya ambazo amefanya uchepushaji huo. Nitoe wito tu kwamba uchepushaji wa umeme sio sahihi na ni kinyume cha sheria. Kwa hiyo kwa wote ambao wanajihusisha na hivi vitendo wangeachana navyo, na sisi tutaendelea kukagua na tukibaini tunawachukulia hatua na taratibu zingine za kisheria. Wateja wajiepushe na hivi vitendo kwani vinakosesha shirika mapato.
Jina naitwa Damas Kimaro, ni fundi upande wa kudhibiti mapato TANESCO Kibaha, mkoa wa Pwani Kaskazini. Eneo la Kongowe tumebaini kuna mteja wetu anatumia umeme pasipo na kupita kwenye mita, yaani amefanya kitu kinachoitwa bypass. Kwa kweli kitendo hiki ni kinyume na taratibu na sheria ya umeme. Hivyo basi tunachoenda kufanya hapa, tutamkatia umeme pamoja na kuchukua hatua zote za kisheria pamoja na kumpigia gharama zote za hesabu ambazo alizotakiwa alipie kipindi anatumia umeme hapa. Huyu mteja alikuwa na manunuzi makubwa kidogo, ambapo kwa kipindi cha nyuma alikuwa na wastani wa manunuzi wa uniti hadi 4,000 kwa mwezi zenye thamani hadi ya 1,300,000. Lakini hapa katikati tumegundua kuwa matumizi yake yameshuka na sasa natumia hadi uniti 200 wastani huo kwa mwezi, thamani labda ya shilingi 68,000. Sasa kitendo hicho kinatupa sisi TANESCO wasiwasi, hivyo tukasema kama timu yetu ya ukaguzi tuje tukague leo tuangalie changamoto ni nini, kwa nini matumizi yameshuka kiasi hicho.
Naitwa John Julius Nasari, ni supervisor kitengo cha udhibiti mapato TANESCO mkoa wa Pwani. Hii of course ni kituo cha mafuta, ni sheli, sawa. Na pembeni kama unavyoona kuna makazi ya watu. Hii ni barabara, magari yanapita hapa. Sasa endapo kama itatokea changamoto yoyote, kile kituo cha Bungu ambacho kifanyika pale ndani ya ile mita ikawa kama yani ile loose, ikasababisha mlipuko wote hapa, naamini.